Al-Shabaab, ndio sisi. Al-Shabaab, ndio sisi. Terrorist, ndio sisi. Terrorist, ndio sisi. Al-Qaeda, ndio sisi. Al-Qaeda, ndio sisi.
Ni kiapo cha utiifu na uaminifu ambacho kamwe kukiukwa ni vigumu. Ni kiapo cha kufa na kupona kinachohitaji dhamira ya dhati pasi kutetereka. Ni kundi la Al-Shabaab katika mafunzo yake kwenye kujiimarisha na mapambano. Siku za hivi karibuni dunia imetega masikio na macho akiwapima katika ukanda wa Afrika Mashariki kufuatia mashambulizi ya kigaidi katika nchi ya Kenya na vitisho vingine vya mashambulizi katika nchi za Uganda na Tanzania. Vijana wasiotegemewa wameonekana sehemu muhimu ya utekelezaji wa matukio haya yanayotia fadhaa kubwa kwa wananchi. Mlimani TV kapata fursa ya kuzungumza na Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga ambaye amepata pia kuwa balozi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa katika kipindi cha kati ya mwaka 2003 hadi 2010, na hapa anaeleza nguvu ya makundi ya kigaidi katika kuwahusisha vijana.
Kwanza, katika kueneza imani na itikadi ya ugaidi kuna propaganda kubwa sana. Hawa ni wataalamu ambao wanataka sio tu kuwa na wafuasi ambao wako tayari kupigana, wako tayari kutoa maisha yao, lakini wako tayari pia kulinda ile imani. Kwa hivyo ile propaganda ni sehemu kubwa sana ya silaha yao ya kupata wafuasi, ya kupata watu ambao wanaweza kusaidia katika kueneza, na wanawalenga vijana kwa sababu mara nyingi vijana mawazo yao yanakuwa bado yako wazi, na mara nyingi propaganda hii inaonyesha kwamba huko watakako kwenda kuna msisimuko, kuna action. Kwa hivyo vijana waambia karibuni, lakini kuna wale ambao wanavutika kwa sababu ya pesa, kwa sababu wanakwenda kule kulipwa, na kama kuna vijana ambao hawana ajira wanaona hapa ni mahali pa kupata ajira. Kuna vijana ambao kweli ile itikadi na ile imani ambayo inaenezwa na ugaidi na vikundi vya kigaidi labda inawavutia,
Mataifa mbalimbali ulimwenguni yakiwemo ya Mashariki ya Kati yanahaa kutokomeza ugaidi unaofanywa na makundi mbalimbali kama Al-Qaeda, ISIS na kwa Afrika Boko Haram na Al-Shabaab. Licha ya migongano hiyo, ni malengo gani yanayokusudiwa na makundi haya? Dr. Mahiga.
sio tu kuwatisha na kuwaumiza na kuwaua, lakini raia ambao hawana hatia. Sasa hilo likienea leo hapa, kesho pale, na watu wanakufa kwa mamia, imani kwa serikali yao inaanza kupungua, na hiyo ndio furaha yao. Imani kwa vyombo vyao vya ulinzi na usalama vinaanza kupungua, na kwa maksudi kabisa huwa wanataka kuvidhalalisha vyombo vya ulinzi na usalama, kama pamoja na mabomu yenu, pamoja na vifaa vyenu, sisi kwa kutumia mbinu za kichini chini za kushitua, unaona tumewashinda hapa. Na katika kufanya hivyo ni kuleta ghadhabu kwa vile vyombo. Sasa mara nyingi vyombo vile vinaweza kujibu mapigo kwa nguvu zaidi, na wao ndio wanapenda ile kwamba unapojibu mapigo kwa nguvu zaidi, unaweza kwa bahati mbaya ukahusisha na raia wengine. Kwa hiyo hizo ndio mbinu, kwanza kufanya kwa usiri, kuua raia wasio na hatia na kuwashitukiza kama jeshi liko hapa leo, wao watapiga kule.
Tanzania kama mataifa mengine yaliyo katika hofu ya mashambulizi yanapaswa kujizatiti vipi dhidi ya kadhia hii ili kujilinda na kuondoa tashwishi miongoni mwa raia wake?
Kwa kweli ni kuwa na uelewa. Ni muhimu sana kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viendelee na jitihada ambazo wamekuwa nazo mpaka sasa. Wamefanya kazi kubwa sana katika kufichua na katika kuzuia vitendo hivi vya kigaidi katika. Lakini pamoja na hilo, kuna umuhimu wa kutoa elimu ya ulinzi na usalama kwa raia wetu, na hili ni jukumu la vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kuna umuhimu wa kushirikiana na vyombo vya habari, ikawa kuna program maalum kabisa ya kuwaelimisha watu jinsi ya kutambua vitisho vya aina hii. Sio tu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia vyombo vyetu vya habari, kama ni radio, kama ni television na kama ni posters, Kueleza hili ni nini, lakini utaratibu wetu ule wa nyumba kumi kumi na pale kama vile tunapokaa labda au kujadili katiba au kujadili nini, ni vizuri tuanzie pale.
Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla ina kila sababu ya kushirikiana kwa dhati, tofauti na jitihada za hapo awali kutoka baadhi ya nchi zilizoangalia maslahi yake pekee. Na kama wahenga waliopata kunena, figa moja haliinjiki chungu, na ndipo sasa mashirikiano yapaswa kufanyika na puuzo katika umoja hata kwa wananchi wenyewe. Wahenga hawakutuacha hivi hivi, na kumbuka waliyesema haya, hasara mfika mwenye mabezo. Habari uchambuzi, mimi ni Esero Mafuru, Mlimani TV, elimu kwanza.